Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Asante kwako tuchagua. Hii ni Toka Zamani TV. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, lakini nikukumbushe kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Shukrani za dhati ziende kwa Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, ambacho chenyewe kinatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye screen yako. Tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni 55,661 wapata ujuzi kuongeza ajira. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. PSSSF yalipa wastaafu trilioni 1.2 mwaka mmoja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari Leo limeandika bilioni 1.2 kuzijenga nyumba za wanaohama Ngorongoro. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika moto wateketeza magodoro mabati GSM. Habari katika ukurasa wa 4. Wakuu wa vitengo ununuzi ugavi 23 washushiwa rungu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia kurasa za ndani za gazeti Habari Leo limeandika Ocean Road yaokoa bilioni 6 tiba za kibingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo, Jumatatu ya Machi 14. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Othman awataka wakulima kukabili soko la utalii, asema uwepo wa hoteli za kitalii unaibua fursa, ahimiza umakini uongozi unaojali maslahi ya wananchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Hamza ahaidi utendaji unaoakisi malengo ya serikali. Habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 2.9 kukarabati kujenga vyuo vya watu wenye ulemavu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo Jumatatu leo limeandika watakiwa kufuata sheria vyeti vya kuzaliwa. DC Kunambi awataka masheha kusimamia usafi. Raia 579 wakiwemo watoto 42 wauawa Ukraine. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumatatu ya leo limeandika kilio kingine kwa askari polisi, wafanyabiashara wadai kusota mahabusu siku 563 kuteswa na kupokwa mali. Makamanda wa polisi wawaita wawasikilize. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika utendaji wa Samia utaponya makovu Lissu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika malipo deni la PSSSF yakamilika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Askofu Shoo aingilia kati mgogoro Konde. Habari katika ukurasa wa 5. Othman asema Zanzibar ni kubwa kuliko madaraka. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika chanzo cha moto kiwanda cha GSM kitendawili. Habari ni katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa mbele wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo, na ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ukipambwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia akosha wanasiasa nchini. Ni kuhusu agizo lake la kutaka kuundwa kanuni zitakazoelekeza namna bora vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Wapongeza hatua hiyo huku wakisema wana imani kubwa na nia njema inayoonyeshwa na serikali kuhusu umoja wa kitaifa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mambo yamenoga, wanaohama kwa hiari hifadhi ya Ngorongoro, serikali yatenga bilioni 1.2 awamu ya kwanza, mradi wa ujenzi wa nyumba zao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Uhuru limeandika Mongella atoa siri kuchapa kazi akiwa na miaka 76. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa kiwanda cha GSM cha teketea kwa moto. Habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Uhuru limeandika shaka funguka mwaka mmoja wa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. PSSSF yalipa mafao zaidi ya trilioni 1. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 17, huko gazeti Uhuru likiandika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ya kuna wadau. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Majira Jumatatu ya leo lenyewe limeandika Mbowe Mbatia kunogesha maridhiano, habari katika ukurasa wa 4, huku gazeti hili likiandika chanzo moto kiwanda cha GSM kitendawili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa akagua ujenzi nyumba za watakaohama Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia mgeni rasmi kumbukumbu ya JPM, habari katika ukurasa wa 4. Nchi za Ghuba zatakiwa kuongeza mafuta, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13. Huku gazeti hili likiandika serikali pembejeo bure kwa wakulima wa korosho, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele wastaafu 51,000 walipwa mabilioni, ni agizo la Rais Samia, maelfu walamba pensheni za kila mwezi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika GSM yafunguka kiwanda kuungua, habari katika ukurasa wa 3. Watanzania waliokimbia vita Ukraine wafika Poland, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika kamati kuchunguza vifo samaki mto Mara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Walia kukosa eneo kuzikana, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika vigogo TAMISEMI washushwa vyeo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti Nipashe. Huku gazeti Nipashe limeandika mume amsamehe mke aliyemjeruhi kwa chuma kizito, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika michezo na burudani umeandika Klopp Liver ipo tayari kwa ubingwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia Aucho ushindi wa mtuliza Nabi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shaka funguka, ni wakati wa kujiimarisha kiutendaji, pia kupata viongozi imara na waadilifu, avunja ukimya tathmini walioifanya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wanaohamishwa Ngorongoro. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utendaji wa Rais Samia waikosha ada Tadea waguswa ustawi wa demokrasia utawala bora, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kenyatta amtangaza Odinga kuwa mrithi wake, aidhinishwa rasmi kuwania urais Kenya, habari katika ukurasa wa 4. Zito Lema watupiana maneno, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, Jumatatu ya leo limeandika Bashungwa, maafisa ugavi manunuzi 23 washushwe vyeo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Samia kuongoza kumbukizi ya kifo cha Magufuli, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tamwa wampongeza Dr. Mwinyi kuigawa wizara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, This is Simba, tukutane robo fainali CAF, huyu Sakho kashindikana piga bao la Ulaya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili likipambwa na picha hapa ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Shomari Kapombe wakishangilia Ushindi wa goli 1-0 uliopatikana hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siri mbili za msako wa ubingwa Yanga za fichuka. Champion lazungumza na Hersi afafanua habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion Jumatatu ya leo likiandika Pablo sasa ahamishia nguvu kwa ASEC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Mholanzi akubali mziki wa Simba, lakini pia Adebayo Moses Phiri waiteka Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, huku gazeti Champion Jumatatu ya leo likiandika ratiba hapa. Crystal Palace versus Manchester City ni leo Jumatatu saa 5 kamili usiku, lakini Man United versus Atletico Madrid ni kesho Jumanne saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatatu ya Machi 14 mwaka 2022. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, asante kwa kutuchagua, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.